Wameleta mali ya Mungu, wameleta fedha ya Mungu. Zaka kama tulivyofundishwa wiki mbili zilizopita, zaka ni mali ya Mungu. Kama utoi zaka unamuibia Mungu. Nashangaa kwenye jamii, kama mtu atakuwa mwizi, namaanisha hata jamii haimpendi mtu huyo. Sasa itakuwaje wewe ambaye sasa unamuibia Mungu? Wewe ni mwizi kwa Mungu. Mungu inamaanisha kwamba hakupendi. Na tulijifunza kwamba kama utoi zaka, kwako mapigo makubwa hayataisha, kwa sababu wewe ni mwizi. Mwizi anapokamatwa na mali ya mtu ameiba, inamaanisha kwamba huwa hasazwi, atapokea kipigo cha kweli kweli. Kwa hiyo mapigo hayo, tuketi wa Kristo ambao mko kwenye benchi, mapigo ambayo Mungu anaweza akatupatia kwenye familia zetu yanaweza yakawa makubwa sana. Kajikuta tu unaomba hakuna jibu, unajitahidi kufanya kila linalowezekana, hakuna jibu. Mwishowe mpaka unasema kabisa, hivi kuna Mungu? Mbona kila siku, kila Jumapili naenda kanisani, kuna Mungu? Kama Mungu yupo, kwa nini hanijibu? Kwa nini hanifungulii? Milango yote imefungwa, kwa nini? Kumbe wewe ni mwizi. Lakini kuna neno la Mungu ambalo linatutia moyo sana. Ndugu zangu ambao mko kwenye madhabahu hii, ukisoma Mambo ya Nyakati kile kitabu cha pili, Mambo ya Nyakati kitabu cha pili sura ya 15 mstari ule wa 7, inasema, nanyi jipeni nguvu nyie mnaomtolea Kristo, nanyi jipeni nguvu, wala mikono yenu isilegee, kwa maana kazi yenu itakuwa ijayo, kwa maana kazi yenu itakuwa ya mshahara. Hiki unachofanya usilegee. Shetani asikudanganye kwamba kula zaka hapo unakula ni mali ya Mungu, na kama unatoa usilegee, omba. Hata sasa hivi hii zaka, mwambie Mungu, Mungu nataka unifanyie hiki, mwambie tu, mwambie Mungu. Masikio yake ni mepesi sana ya kusikia. Kama utamuomba Mungu kwa dhati, ni lazima tu atafanya. Uaminifu ambao umeuonyesha huu, ni lazima Mungu afanye. Mikono yenu isilegee, fanyeni jambo hili, jambo la siri ambalo watu wengi hatuliwezi na tulitambui. Basi inua zaka yako mahali hapa, ukiwa unamwambia Mungu, Mungu akutendee kusudio la moyo wako. Ninajua tuna shida, tuna changamoto, ndoa zetu zina changamoto, kazi zetu zina changamoto, hata majirani zetu wana changamoto, hata watoto tuliowazaa kwenye matumbo yetu kuna changamoto, hata biashara zetu zina changamoto, hata masomo yetu yana changamoto. Usijifariji kwamba mimi sina changamoto. Hayupo mwanadamu ambaye hana changamoto hata mmoja. Mwambie Mungu kupitia zaka hii afanye. Baba, katika jina la mwana wako Yesu Kristo, wewe uliye mfalme wa wafalme, tena Mungu mwenye baraka, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, ninakusihi sana kama jinsi ulivyoshuka katika mlima ule wa Horebu ukaongea na Musa. Asubuhi ya sasa, Mungu wetu, tunakuja mbele zako, wajoli wako wameinua zaka ambayo ni mali yako, pesa yako, baada ya kutaabika kwa mwezi mzima, leo tunakurudishia shukrani. Baba, tunakusihi sana, kutana na mahitaji ya kila mmoja, kutana na haja ya kila mmoja, kutana na changamoto ya kila mmoja ambaye ameinua zaka yake, ameinenea Wewe Mungu ufanye mabadiliko ndani ya maisha yake, ndani ya biashara yake, ndani ya ndoa yake, ndani ya masomo yake, ndani ya kazi zake anazozifanya. Mungu funika kwa damu ya mwana wako Yesu Kristo. Wafiche watoto wako kupitia zaka hii, wawezeshe watoto wako kupitia zaka hii, wafungulie milango ambayo milango yao imefungwa. Ninajua Ibilisi amefungia watu, amefungia, amewafanya mateka, mateka wa magonjwa, mateka wa mikosi, mateka wa umaskini, mateka ya kila aina ya uchafu. Wengine hata matarajio yao hayafiki, hayafunguliwi. Bwana Yesu sasa kawafungue watoto wako hawa, bariki kazi zao, bariki kazi ya mikono yao, wawezeshe mfalme wa ufalme. Baba, unene sawa na mapenzi yako, na waachilie mikononi mwako. Wewe Mungu ndiye unajua mahitaji yao, mimi sijui, lakini Bwana nimesimama katika imani kwamba Bwana Yesu kila mmoja aliyetamka kwa kinywa chake yakawe na baraka zote Bwana ukawabariki, kwa sababu wamekuwa waaminifu kwako Baba. Uaminifu huu na wewe unawapenda waaminifu Baba, wamekuja mbele zako kwa uaminifu huu, uwabariki, wajibu sawa na mapenzi yako Jehova. Ninawaachilia mikononi mwako kwa sababu wewe ni mwema. Ninabariki hata zaka ambazo wamezitoa kwa ajili ya kukuheshimu wewe. Kazi yao isiwe bure na mikono yao isilegee. Bwana, wakapate mshahara sawa sana mapenzi yako. Ni kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Abariki Mwenyezi Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Sante kanisa, tusimame. Tutakuwa tunapata pambio sasa. Tutakuwa tunapata pambio, hawa watakuwa wanatoa zaka zao wachapuchapu. Tukimaliza hapo, watoto wetu wana mistari watatuletea hapa. Watoto wetu wana mistari watatuletea.